Na amani kwenye familia. Ilikuwa lazima nianze kuweka jiwe la msingi, alafu tunanyanyuka. Nyumba ambayo haina msingi inabebwa na mvua. Msingi umeweka tope huku juu na lazima ianguke. Kwa hiyo nirudi niwaombe kama mkoa, hebu toeni taarifa popote unaposikia kuna jambo ambalo linanukia halina usalama. Namba za polisi ziko wazi, naomba toa taarifa kabla jambo hilo halijaharibika. Kuna masuala ya ubakaji, kuna masuala yani mengi ambayo hayana amani. Naomba mtoe taarifa ili tuweze kwenda pamoja. Tulikuwa na changamoto moja huko Salawe huko. Mtu mmoja aliambiwa auue kina mama 9. Akaanza kuua. Alipofika watatu nadhani tukamkamata RPC, sio? Hayo maneno hayo. Naomba sana tushirikiane. Tupeni taarifa wakati wowote, asubuhi, mchana, usiku. Ukisikia kuna jambo lolote linahusiana na uvunjifu wa amani, naomba tuambie. Tunataka huu mkoa mkitembea mnatembea huru. Unakwenda popote hasa saa 8 za usiku, hakuna mtu wa kukusumbua. Lakini wanatokea watu wajinga wajinga tu. Anaanza kukata watu mapanga, anaanza kunyonga watoto, haiwezekani. Naomba tutoe taarifa. Tushikane pamoja. Tusaidianeni. Huu mkoa ni wa kwetu wote. Na maendeleo ya mkoa huu hayataletwa na mtu mmoja, ni sisi wote. Kwa imani zetu tutaleta maendeleo ya mkoa huu. Niwaombe sana watu wetu wafanye kazi, viongozi wa dini tusaidieni. Kuna mahali fulani nilisali nikasikia shehe fulani anataka mbegu kwa sababu mkuu wa mkoa amesema kila mtu lazima alime. Nilisikia mahali fulani tu. Na mwaka huu ni hivyo hivyo. Tulime, tufanye kazi, kazi halali. Nadhani tunaelewana. Lakini niwashukuru wananchi wa mkoa huu kwa kazi nyingi ambazo wanazifanya. Kazi za kujitolea kwa wale ambao kwa kweli wamejitolea kuhakikisha kwamba vituo vyetu vya afya vinajengwa. Mimi naomba kipekee kabisa niwashukuru sana. Lakini niwashukuru kwa ushirikiano ambao mnanipa kama mkuu wenu wa mkoa. Lakini naamini na madisi wangu wanapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wananchi. Tunapata taarifa muda wote kunapokuwa na matatizo. Naomba muendelee kutupa taarifa. Tupeni taarifa zozote, sisi tunazifanyia kazi. Na hakuna taarifa ambayo inabezwa. Sisi kwetu taarifa yoyote ni taarifa. Tunaifanyia kazi kuweza kuona ukweli. Tunapobaini kwamba kuna ukweli, tunaendelea nayo. Sio lazima turudi kwako sasa kukuambia tumefanyia kazi, lakini tunafanyia kazi. Nitumie nafasi hii pia kuwaomba wafanyabiashara kwenye mkoa wetu wafanye biashara halali. Na ili nawaomba sana, ili kuwe na amani lazima biashara ziwe halali. Mimi sisemei zile RPC alizosema, nasema biashara za kawaida, biashara halali. Na nyie viongozi si mnazungumza kwenye nyumba za ibada, na kuna neno moja wanasema tajiri, ni vigumu tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbingu. Naomba muwakumbushe, naomba muwakumbushe sana. Kwa sababu gani? Ukimdhulumu mtu akilalamika, hata kile ulichochuma hakina baraka.
Kina mama hawa wananunua bidhaa wanakwenda kuuza kidogo kidogo. Akinunua mali anajua nimenunua kilo 2, akute ni kilo 2. Akikuta ni kilo 1 anasononeka sana. Kuna mahali niliambiwa kwamba hizi sukari hizi, unga wa ngano, kina mama wanaouza kwenye maduka madogo madogo, akiuza anaweka hela chini ya mfuko. Mwisho wa siku mfuko umekwisha, anahesabu hela hazitoshi. Anaanza kuita mtoto fulani, hey, umechukua shilingi ngapi hapa? Anasema sijachukua. Kibao kinaanza, kiboko kinakuja, umechukua ngapi? Kumbe maskini mtoto hajachukua. Mume naye akija akiambiwa ile hela haitoshi, imekwenda wapi? Anasema umecheza mchezo ile ya wanawake. Vibao vinaanza. Sasa hamuoni kwamba hilo jambo ni msururu mzima wa kuondoa amani kwenye ndoa na kwenye familia? Ndio maana nasema tusaidieni kuyasema haya. Tunaliangalia kwa upande mmoja, lakini athari zake ni kubwa, zinaumiza watu ambao wala hawahusiki. Linaondoa amani kwenye familia. Mtoto aliyepigwa anasononeka, ameonewa na mama yake, sio? Na mama amepata kiboko, ameonewa na mumewe, lakini aliyesababisha yuko kule anafurahi. Wanasema Waswahili, yuko bata batani. Kwa hiyo naomba, nimeongea sana. Swala zima hapa lilikuwa kuzungumzia amani, na amani yetu italindwa na sisi wenyewe. Nchi yetu tutaijenga wenyewe. Sitaki kusema kwamba kuna wenye meno ambao wanabomoa nchi. Niwaombe tudumishe amani ya mkoa wetu, tudumishe amani ya nchi yetu. Makamanda hao wako hapo, hawatoshi, hawatoshi. Kukiwa na shida Tinde, kukiwa na shida Salawe, kukawa na shida Mwadui, kukawa hawatoshi. Naomba tusaidiane kwenye kuhakikisha kwamba tunalinda amani. Tusiwategemee wao tu, hawawezi kufika kila mahali, hawawezi. Lakini hapa tulipo tumesambaa kila mahali, wengine wametoka Ngokolo, wengine wametoka wapi, wametoka wapi. Tusaidieni sana, naomba mtusaidie. Mwisho niwaombe viongozi wetu wa dini, lakini na waumini wote mlioko hapa, kila mtu anafanya ibada. Mkifanya ibada zenu, ombeeni taifa letu. Mkifanya ibada zenu, hata ile ya peke yako, muombeeni dua Mheshimiwa Rais wetu. Tuombeane sisi kwa sisi, tuombe amani ya mkoa wetu, lakini tuombe heri, si ndio? Tuombe utulivu kwenye mkoa wetu, tuombe baraka kwenye mkoa wetu. Vinywa hivi kila kimoja kinaposema, vipo vinywa ambavyo vikisema Mwenyezi Mungu anasikia. Ndio maana dua hizi tunasoma tukiwa wengi. Wako ambao wakizungumza Mungu, Mungu anasikia moja kwa moja. Kwa hiyo naomba sana tutamke amani, amani, amani. Na pengine niseme kila mtu amgeukie mwenzake amwambie Mungu akupe amani. Amani ni mwanzo wa maarifa. Hawa kina baba watu wazima wako hapa. Kina baba watu wazima wako hapo. Ukiwa na amani utasoma. Ukiwa na amani utafanya ibada. Sio? Ukiwa huna amani hakuna kinachoingia. Hata chakula huwezi kula.
Kwa hiyo tudumisheni amani yetu, tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutusimamia, aendelee kuangalia mkoa wetu kwa jicho la pekee. Lakini mwisho nisiwaache bila kuambia, wakati huu ni wakati wa kuotesha miti. Naomba sana kila familia kwenye nyumba otesheni miti. Tusiwe watu wa kusubiri mvua mpaka inyeshe huko ienee ndio sisi tunapata mvua. Siri ya mvua ni miti. Mnaona miti iliyooteshwa mwaka jana, kila mtu akipita saizi anaiona, sio kweli? Sasa tuoteshe na ya mwaka huu, angalau uhai wetu tulionao tujivunie. Tumeacha nini cha jamii? Tuoteshe miti. Nikiwapa watu wenye hadithi na sura hapa, wanaweza kuzungumzia miti hapa mpaka kesho kukacha, lakini kwa sababu mnazo, kazizungumzeni kwenye nyumba za ibada. Tusaidiane, huu mkoa ni wetu, tufanye kazi kwa pamoja. Mi naomba nimalizie kwa kuwashukuru tena kamati ya amani ya mkoa kwa kazi kubwa ambayo mnafanya, lakini washukuru sana kwa kunialika. Nirudie kuwapongeza viongozi wote wa dini kwa kazi kubwa ambayo mnafanya ya kutulea kiroho. Naomba muendelee nayo, wala msichoke. Semeni na sisi mchana, usiku na jioni, wala msichoke. Lakini washukuru waumini wote, niwashukuru kwaya kwa kwaya nzuri yenye ujumbe, maudhui mazuri, tumesikia na watu wamesikia. Nimalizie kwa kusema amani na upendo, dini mbalimbali. Wameniambia hivi, wanasema amani na upendo, unaitikia dini mbalimbali. Wakisema dini mbalimbali, mnaitikia amani na upendo. Sasa naanza amani na upendo, dini mbalimbali. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Niwaombee Mwenyezi Mungu awape mwaka wenye furaha, mwaka wenye mafanikio. Asanteni sana.
Tuyafanyie kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi amesisitiza juu ya kutunza amani tulionayo inayotufanya tukae kama tulivyo, lakini amepambanua kazi mbalimbali za maendeleo zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano zinaonekana. Ametambulisha kwetu kipaumbele cha mkoa wetu ni elimu na mafanikio tumeyaona, tunapanda, tunakwenda vizuri. Lakini pia amekemea na kuomba tushikamane katika kutokomeza mimba za utotoni. Amehimiza kilimo, tulime lakini tupande miti, pamoja na yote mazuri aliyoyasema. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hotuba hii nzuri ya Mheshimiwa mgeni rasmi, hotuba inayotupeleka mwisho wa ratiba yetu, na kwa sababu tulianza kwa kumwomba Mungu, ni vyema tukahitimisha tukio hili pia kwa kumshukuru Mungu kwa sala na dua. Wamepewa kufuli pia la kufunga ratiba yetu. Hivyo sasa nitumie nafasi hii, nitaanza na kumleta Askofu Zakayo Bugota, askofu wa Kanisa la African Inland Church Tanzania Diocese ya Shinyanga. Atafuatiwa na Shehe Sud Kategile, shehe wa wilaya. Karibu sana, mtufungie